Yes, bana, mimi leo nataka tumalize utata kabisa, yani tufunge kabisa ukurasa kuhusiana na issue inayoendelea sasa hivi, varangati kubwa mjini likihusisha masta wetu wa kike nchini Tanzania. Hapa namzungumzia mwanadada Dollyrestie pamoja na mwigizaji maarufu wa filamu Judith, au vipi? Eh? Sasa hizi siku mbili wametikisa sana mitandao ya kijamii na shida ilianzia kwenye interview ambayo alianza kufanya Judith. Kwanza kitu ambacho nimejiuliza, ilikuwaje interview zao zikafuatana? Yaani siku ya leo anafanya Judith, anaulizwa maswali ambayo katika namna moja au nyingine yanatuacha sisi yanatupa kiini macho hatuelewi. Yaani kitu ambacho cha kwanza nikakaa nikatafakari, hawa watu wanafanya kazi sehemu moja, kampuni moja, lakini Judith anaulizwa anasema hamfahamu Dolly. Ni kitu ambacho kimsingi mimi kiliniacha na sintofahamu. Sasa kesho yake pia akaja kufanya Dolly. Yaani ukiangalia ni kama kuna mkakati ulikuwa umewekwa kwa ajili ya sisi mashabiki, lakini pia katika kupromote biashara na kampuni ambao wanafanyia kazi. Sasa kitu ambacho kilinishangaza baada ya kufanya ile interview, siku ya kwanza akafanya Judy, siku inayofuata akafanya Dolly, kesho yake tunaona wakatangaza kampeni. Yani kampuni ambao wanafanya kazi walitangaza ni kama kampeni, sijui shindano, anasema dress like a champion kama ambavyo unaona hapa kwenye hii poster. Kwa hiyo ni strategy za katika kupromote biashara yao, which ni kitu kizuri sana, na nampongeza pia hata mkurugenzi wao wa Room of Jeans, namzungumzia Dominic. Sasa kitu ambacho kimenishangaza zaidi baada ya posti ambayo ameshare Dominic kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika hii caption ambayo mimi kimsingi imeniacha na maswali mengi sana. Amesema kwamba hakikisha unadumisha mifumo yako ya pesa vizuri, kuwa na wanawake wengi si mikosi wala nini, ni part of enjoyment. Hii inakuja kufuatia zile rumors ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii zikidai kuwa Judith Juakali huenda yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Dominic ambaye ni bosi wake kutoka kwenye kampuni ya Room of Jeans. Lakini pia baada ya mwanadada Dollyrestie kupewa mkataba wa kupromote au kuwa brand ambassador kwenye kampuni ya Room of Jeans, pia ni kama kukawa kuna zile za chini chini kwamba Dolly ameenda kumega ule mkate ambao walikuwa wanaula Judith Juakali. Sasa kitu pekee ambacho mpaka sasa hivi mimi najiuliza inakuwaje, mbona vitu kama hivi vipo, lakini ukiangalia kibiashara zaidi imekaa kibiashara zaidi, yani kibiashara zaidi, elewa neno kibiashara zaidi, kwa sababu ni kama part pia promotion katika kutangaza kampuni yao ya Room of Jeans, na sasa hivi ni moja kati ya kampuni ya mavazi kutokea nchini Tanzania ambayo ni Talk of the Town. Niwape hongera kwenye hilo, wamewini kwa 100% kabisa. Lakini kama hizi fununu pia zinazoendelea kama ni za kweli au la, nafikiri tupate muda mzuri zaidi wa kufufunua huko chini kabisa, tuone nini hasa kinachoendelea kikihusisha wawili hawa, Judith pamoja na Dollyrestie. Mimi naitwa Bounce, nitaendelea kukujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Nafikiri kwa leo tufunge na tuishie hapa. Nafikiri.